Classic Vibes. Classic Vibes. Vibes. Classic Vibes. Classic Vibes. Classic Vibes. Classic Vibes.
Yes, bwana, kama mnavyoona hapa ni airport, tumekuja kumpokea msanii T-Max kutoka Belgium. Bwana, tumeona amependeza sana. Bwana T-Max, mambo vipi?
Mambo fresh sana. Na wewe inakuwaje?
Barida.
Aha, barida.
Ah, umependeza sana ndugu yangu.
Asante bwana, asante.
Bwana, welcome again kwenye nchi yako, nchi ya amani, nchi nzuri. Unajisikiaje kurudi tena Burundi?
Kwanza kitu cha kwanza najisikia furaha sana. Unajua ni muda mrefu almost nawaza ni miaka 3 na miezi kadhaa. So sio mimi ase ndio na ndege inatua. Nilipiga makofi mule kwenye ndege mule.
Hey.
Vibaya mno.
Bwana, hapo hapo tu, how was the journey? How was the trip there?
Trip was very nice. Kila kitu kilikuwa kiko poa kwa sababu nawaza Belgium tumetoka leo saa 4. Alafu can you imagine now tuko hapa. So trip ilikuwa iko vizuri zaidi sana. Nimeipenda.
Mpaka watu wanajiuliza kwa nini umeweza kufika usiku, kwa nini usichukue tiketi ya kufika mapema sana watu waweze kuona before?
Unajua zile tiketi zingine okay, is good idea but mimi nimeipenda hii kwa sababu hii inatoka leo leo nakuja leo leo. Zile zingine utangoja usubiri mara Ethiopia, mara wapi, mara wapi. Sasa zile kidogo zinanivuruga afu nilikuwa na mizigo mingi. Yeah.
Ya vitu vitatu ambavyo T-Max alikuwa anavimisi sana hapa Burundi ambavyo lazima avipate ni vitu gani hivyo?
Kwanza Burundi yenyewe kuiona tena. Cha pili chakula, cha tatu washikaji, vitu kama hivyo, nije kumeet na mafansi. Yeah, michopo na dagaa, unajua mimi ndo mzee wa ugali na ndagala.
Yes, watu wanasubiri kusikia kuna plani zozote about kazi au nini?
Yes, of course, ndo kitu ambacho kimenileta tena. Nafurahi sana my young brother wote wako hapa. Namuona brother Vichou pale, tuko na kazi naye, niko na B Face pia naye niko na kazi naye, so mi mwenyewe pia nakuja kufanya karibia half album na mavideo vyote, kwa hiyo nimekuja kikazi zaidi na nitakaa hapa muda wa kutosha, karibia wiki 5 mzima nitakuwa niko hapa.
Wiki 5.
Yeah.
Kwa hizo wiki 5 watu wategemee kupata show ngapi hapo?
Show ya kwanza itakuwa pale Gera Plaza this Friday.
Itakuwepo pale Gera Plaza. Second show tutafanya Buyenzi na nawaza tarehe 4 member, eh? Tarehe 4 tutakuwepo pale Buyenzi na zingine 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 ambazo bado hatujamalizana nao, tutawakuja kwa taarifa pia.
Hapa kuna watu wengine watajiuliza, so T-Max kilichomleta ni hizo show au kuna zingine plan zingine, labda tuachane na hizo collabo, ni show au kuna vingine vitu?
Acha niseme tu vyote kwa sababu nimekuja kikazi, nimekuja na hizo show, nimekuja kuangalia family, yani vyote nikimatch, nimekuja kwa vyote. Yeah.
Yes, labda kwa kipindi chote ulikuwa huko Belgium, tulikuwa hatuoni labda mziki au vitu vingine about music. Tunaweza tukasema labda unaweza ukaingia ma studio, ma locations kushoot au kurekodi nyimbo hapo.
Nyimbo niko nazo tayari na nimekuja nazo nyingi nyingi sana, so tegemeeni tu video nyingi zinakuja very soon.
Wow. Yeah.
Yeah.
Yes, waambie kitu watu ambao wanategemea kupata show, kupata vitu vikali kwa T-Max wajiandae.
E bana, wajiandae wakae mkao wa kula. Colonel Kanali mkuu tayari ashaingia mjini, so wakae tu mkao wa kula.
The king. Yeah.
Na watu wengi ningependa niwaarifu Gera kwanza hii kwa sababu nitawapa pale surprise baadhi ya nyimbo mpya pia, alafu pia Buyenzi pia tutazindua video mpya pia.
Wow.
Yeah.
Amazing sana. Ebo.
Alafu na kitu kingine nimeipenda sana hiyo, inataka kuniliza ndugu yangu, nimeipenda hii. We acha, lakini usimwambie mtu, siri yako.
Okay. Wataona kwenye video.
Haya, sawa.
Zitapostiwa hizi.
Ah, okay, sawa.
Bwana T-Max, nilikuwa na nani moja tu, swali moja. Kwa nataka nijue kama umejipangaje kwenye playlist ya nyimbo ambazo utaziperform kwenye show hizi, watu wategemee zile ambazo wanazijua au kuna zingine mpya ambazo umeshatoa?
Ah, nimeipenda swali yako. Kwenye playlist kwanza, cha kwanza nitaimba nyimbo zote ambazo wanazijua watu na pia surprise na nyimbo mpya ambazo niko nazo. So tutafanya kila kitu ambacho kinachowezekana ku make people happy.
Tunaweza tukaona labda ma surprise za wasanii ambao umeweza kutoa nao nyimbo hapo before, labda wana
Of course, of course, of course, of course. Wewe si unaona airport imependeza hiyo. Wasanii kibao tu tuko nao hapa.
Hey.
Yeah.
Kuna msanii yoyote ambaye unapenda tu basi asikose kwenye hizi show ambayo umeweza kufanya naye kazi before?
Ah, hiyo nawaza ningeachia management ndo wataweza kuizungumza zaidi sana. Yeah, kwa sababu wao ndo wanajua kila kitu nini kimepangwa. Kwa sasa mimi ndo nashuka, sijajua wamepanga nini.
Aya, pole kwa mchoko basi, tukuache ende upumzike kidogo basi, see you next time kule Gera Plaza na Buyenzi pia.
Haya, asante sana, nashukuru pia.
Yeah.
Okay, thank you.